Mwanahasbilioni Baba Levo amenishtua kidogo na nadhani pia amewashtua na baadhi ya wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii na kuiona posti yake. Baba Levo anadai Harmonize amepima, baadaye akaposti majibu ya vipimo vya HIV, na Baba Levo anadai vipimo vinaonesha mistari miwili ambayo inamaanisha ya kwamba yuko positive. Sasa baada ya hayo ghafla posti ikaondoka na Baba Levo akaja na ujumbe ambao naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye history. Ni ukaribishe pia wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea HB TV, hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, kisha tuungane moja kwa moja kwenye history.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Baba Levo ametumia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, baadaye akaposti picha nyeusi ambayo imesindikizwa na maneno yenye jumbe. Lakini pia kuishia hapo, aliweza kwenda mbali zaidi na kuweza pia kuziposti taarifa zingine ambazo zinahusiana na posti ambayo ilikuwa imewekwa na Harmonize. Alianza kuandika hivi: Kilandage kapima HIV kakutwa na mistari miwili, afu akaposti, halafu akacheka sana, akaendelea kwa kusema bangi mbaya sana. Baada ya kuweza kuandika ujumbe huo hakuishia hapo, baadaye akaweza pia kuandika sehemu ya caption, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Kwanza akacheka na then akasema serikali iendelee kupinga uvutaji wa bangi nchini, na akacheka pia sana sana sana. Sasa Baba Levo baada ya kuweza kufanya hivi vyote, baadaye alikuja akaposti posti nyingine ambayo ilikuwa inasomeka hivi, nisome tu kama ambavyo inasomeka. Alicheka sana na baadaye akasema Kilandage kafuta bana, akaachia emoji nyingi sana za kucheka. Sasa posti ya Baba Levo imeleta kidogo mkanganyiko kwa wale ambao hawajaona alichokuwa amekiposti Harmonize, ambacho kilikuwa kimeandikwa Kilandage kapima HIV kakutwa na mistari miwili afu akafuta. Bwana bangi ni mbaya sana. Akawa ameandika vitu kama hivyo. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuinform, lakini kwa wale ambao labda waliona hiyo post wanaweza akatupa details zaidi, nini kinachozungumziwa hapa kwa undani zaidi. Je, alichokiandika Baba Levo ni kwa utani wao wawili ama ameandika kitu ambacho kimepostiwa kweli kama ambavyo yeye ameweza kukizungumza? Maana Has_billion, najua we pia ni sehemu ya wale ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii. Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.